Sasa kaka, unaonaje tukalie ndani?
Kwa ndani vipi uko ndani uchawi mimi mwenyewe?
Kaka, ujue ukuwe mgeni. Huku mimi mwenyeji ujue. Huku kuna wezi.
Unaweza?
Huku kuna wezi ndio.
Majiji.
Umeona yule kibonge anakuja. Jambazi huyo mwizi.
Kibaga msela.
Kashindikana.
Huo mwizi.
Sometimes mzungu, sometimes Mwaisa.
Ah, kaka, mimi nilikuwepo.
Mama we.
G. Aha. Oya, sikiliza. Hapo ulipo. Weka simu chini, weka pochi chini, weka hela chini, alafu ile wote tusebenze.
Ona njaa. Mimi nakwambia kweli.
Nini hiyo?
Eh bwana wewe usivae hujui kitu bwana. Kwa hiyo ndo kibaka huku 26 au nani? Namba ngapi?
Saa 6:02.
Ah, watu watakupiga kusikia wewe majina yao. Nenda bwana.
Tamu. Ji.
Sasa mbona msela soft hivyo?
Wepinda boy.
Ah, kia Mungu utapigwa wallahi nakwambia. Sasa ukiitiwa mwizi huku unaponaga?
Kimbia nitaweza kufikiri, siwezi kukimbia.
Wengine wanafanya
Nawatishia tu watu kama hivi nakula tunaondoka zangu.
Hebu nenda, pita.
Wapi? Ngata sana.
Hiki sina restaurant hii.
Chini.
Eh, kisinia chake hiki restaurant. Nakula hapa ndugu yangu. Sasa ndo nasikia eti wewe ndo mwizi, ndo niambiwa hapa na ndugu yako.
Kitamu. Jia, mjomba mchumari, pisikali, Thomas Mashali, Maushali, Shala Tulali, Atali.
Pita huko. Pita bana. Pita.
Wewe DJ? Jia.
Anaenda kusela wote maskini. Wewe tapeli, yaani kwenye siasa utaki. Mtu mnene kaa nini rafiki yangu ndo anajifanya mwizi. Wewe mdogo wangu njoo ule.
Nisikilize bibi.
Ah, we.
Bigi nisikilize. Tawile, tawile.
Yaani wewe una hiyo kodi hapo unaongea kiganga, si ndio?
Tawile niache.
Hebu kwenda.
Mizimu italipa hiyo kodi mimi.
Wewe na mizimia kote ondoka.
Mwenye nyumba. Mkosa kodi mganga.
Ah, shuta kulipa kodi mpumbavu huyo.
Mama we.
Kila siku mizimu mizimu.
Tawile, tawile.
Sawa wewe twende bwana.
Mganga hana hela jamani.
Kuacha pumbavu. Twende. Mbavu zako zao.
Siwezi langu eti mimi nikaitoa kwa mganga mpuzi wala yeye mwenyewe kodi imemshinda. Mimi nataka karibisha maisha yangu nikajua nimelogwa kwa sababu nafukuza kodi. Kumbe mwenyewe hauko sawa nafukuza kodi. Jamani, hii dunia hii. Si ngaongeza kisinia restaurant kisinia chingine ili nikifukuzwa kodi ndio nishakula nishashiba. Maana huyu mwenye nyumba ana roho mbaya huyu. Kama wewe ni kijana wa kuanzia miaka 18 mpaka 30, naomba usiskipu hii video.
Yaani usiondoke. Tutakuelekeza vitu vingi sana katika hii video. Kwa naomba utusikilize kwa makini sana.
Kama wewe ni kijana wa umri huo tuliokutajia hapo na hauna hela wala hauna kazi, naomba usiskipu hii clip ili tukuelekeze vizuri.
Mungu nionekanie.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hivi kwa nini hatuna hela?
Mama we.
Tutapata wapi hela?
Hebu tukae kwanza, kwa sababu wazee washapita, sisi sasa tutapata wapi hela ndugu yetu?
Miaka 18 mpaka 20. Hauna hata 100.
Vijana wenzetu hana, hatuna.
Hatuna. Pumbavu zetu.
Anyway, labda tunazo. Kwa nini hazikai? Kama hivi tukipata kisinia restaurant tunachukua chakula. Tutapata wapi hela ndugu yetu?
Na vitu kama hivi haviepukiki. Wewe angalia kama hivi.
Bana, jiachie tujibu, wazee wamesha skip. Tumebakia vijana back to back. Mbona tuna hela? Ah, sisi maskini jamani. Yaani tumetoka mapema.
Na mwanangu napenda kula kama hivi. Unajua kama mademu siku hizi hawapendi watu wanene. Mademu siku hizi hawapendi watu wanene. Sasa niachane na mimi, lazima nikwambie ukweli. Wewe ndugu yangu unapotea.
Ah, black.
Ah.
Vipi?
Hawali.
Shwari.
Naona bwana chef, hawali. Upo?
Bwana mchumba, unajua?
Ah, nakubali.
Basi mimi niko hivi.
Kwa hamna kula zangu sinia bwana.
Ah, naona. Poa poa.
Si vile. Si vile unapata wachumba, si vile. Kanizidi. Ah, Lalmado.
Bwana nimpigie Kisinia Restaurant aongeze nyingine kama hiyo. Kumbe mimi mwembamba jamani. Naona ndugu umenona.
Mimi ni mwanaume kwenye hii nyumba, nasemaje? Ondoka.
Nakwambia hivi baba, siondoki humu ndani. Kama mimi na wewe ni mtu na mke wake, siondoki.
Unajifanya jeuri, si ndio?
Ah, utanifanyaje? Utanifanya kitu gani?
Nimesema ondoka nyumbani kwako.
Siondoki baba.
Bye.
Salama. Nimesema hivi.
Siondoki, niache, sichukui kila kitu.
Jamani.
Wewe nini? Nini?
Na tuache hapo.
Nini?
Nimeleta delivery ya Kisinia Restaurant.
Si ule pumbavu nini? Nimesema ondoka wewe.
Siondoki. Niondoke niende wapi? Wapi nitakapoenda? Siendi popote baba. Bali tumechuma wote na tutakufa naye wote.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unataka kujidanganya.
Utanifanya kitu gani? Utanifanya nini nakuuliza?
Unataka kujidanganya, si ndio?
Utanifanya nini? Nini utanifanya?
Kumbe unataka kunipiga?
Una nashindwa.
Nipige sasa.
Mimi nashindwa kukupiga wewe.
God have mercy.
Nashindwa. Nashindwa kukupiga. Huyu vipi unanitisha mimi? Nitakupiga hapa, nitakuchakaza waje wakushangae hapa.
Wangu.
Hizo ni eti ondoka utoka. Yaani mimi leo niondoke nyumba hii imefika hivi. Mbona hujanifukuza wakati tunajenga?
Wewe wataka urudishe jela wewe. You threatening me?
Wewe kwenda zako hapa ondoki mtu baba.
Nitakupiga kalfu.
Ah, we subutu, subutu. Hey. Haya nipige hiyo kelele unataka kunipiga baba.
Jamani, majirani mngekuja.
Hakuna anayekuja hapa, mimi na wewe.
Majirani mngekuja.
Mimi na wewe hapa hamna mtu anayekuja.
Moja, nyamaza.
Unyamaze.
Sasa sikiliza. Kwa sababu wewe naye kidume nasema hivi, na hicho kisinia hicho wewe ndio utalipa.
Wa, nani alipe? Analipa nani?
Mama we.
Baba nikome. Sijaagiza wala kupiga simu kwa kisinia. Wewe ndio namba yako ipo kule. Shindwa.
Nasema silipi.
Sisi ni mimi silipi. Analipa nani?
Silipi.
Mimi ndio nimeagiza.
Blaza, hicho kisinia hicho atalipa huyu.
Baba samahani, hunijui, sikujui hata huko Kisinia Restaurant hawanijui. Komeni. Shenzi nini wewe?
Jamani. Jamani.
Àwọn aláìníṣẹ́ lápá.
Hela watu.
Ela nani? Koma, mbona unaniangalia mimi? Si muangalie alokuagiza, unaniangalia mimi unanijua?
God. Ngoja kwanza, nani kala? Aliyekula ndo alipe.
Sijaoga hata kidogo.
Nani jamani. Kwani mimi si mta delivery wa Kisinia Restaurant? Sasa wakati mimi nabishana, anakumbusha kidogo. Ndio mkaniambia pale. We si ule. Sasa mimi si ndo nikaanza kula. Eti mimi ndo nimekula.
Mama we.
Toka tuingie ndani. Baba.
Nimepatana.
Muda mrefu sana.
Hiyo umekaloka.
Kwa. Sidemoto. Halafu yupo na kidume Kensa boy.
Umeshakwambia mimi sifagilie wanawake sasa hivi au?
Move on, umemsahau kabisa.
Wewe. Mimi sifagilie mademu mzee.
Ah. Samahani jamani. Ah, Black wewe umekaza. Hata wivu hauna sasa hivi. Umeweza kweli kumove on kaka.
Ah, mimi nataniwa.
Mama we.
Nataniwa. Njoo. Njoo. Ah, ndio si ndio?
Ndio.
Habari.
Kwa mwanangu, dadangu anakuelezea kuwa ana ujauzito, eh? Wewe unalifanya kama uko busy, unasema huwezi kuulea ujauzito. Na umempa wewe mwenyewe mimba au sio? Unajikuta mjanja.
Waungwana wanasalimiana alafu pia wanakaribishana kule.
Wewe unadharau, alafu sio tujue sisi kwamba sisi sio watu wa pwani. Yaani unaponiona hivi na mimi na salaka hivi unaona kama mimi mbisho au Nyamwezi.
Àwọn aláìníṣẹ́ lápá.
Sasa nakuhakikishia leo kipwani pwani. Nahamisha ujauzito na kuletea wewe.
Mama we.
Ah, kia Mungu na ngoja, nyamaza.
No, usipike huko. Usipike huko kwangu.
Jesus.
Safi.
Ndio tayari.
Eh.
Sasa tofauti ya mara kwanza na sasa hivi ni kitu gani?
Usikii chochote?
Sisikii chochote.
Yaani lijanaume linadharau.
Sio dharau ile hapa. Ndio sasa kama mjamzito hapa, inabidi sana agize kisinia kingine. Kutoka huko Kisinia Restaurant. Maana hapa
Wewe unataka kuniambia mimba uisikii kama imeingia?
naisikia sasa mimba yangu inaniambia niagize kisinia kingine kutoka Kisinia Restaurant ili nyama nyama nini zije kwa wingi hapa.
Yaani hali yako haijabadilika?
Jamani. Badilike nini? Kwa sababu ni tumbo mara kwanza ilikuwa hivi hivi.
Eh.
Kila sasa tunasikia mtoto anacheza huyo, huyo, huyo. Itakuwa na njaa huyo. Ngoja nimpe kuku kidogo kutoka Kisinia Restaurant.
Kwa kama hajakukomoa hivi.
Haujanikomoa? Eh. Haujanikomoa?
Karibu kula. Washibe.
Turudishe mimba yake. Au tumwache nayo?
Tumwachie tu inavyokula hivyo, tumwachie mwenyewe.
Wewe ikifika miezi 8 hiyo itakusumbua hiyo.
Unasumbuaje?
Haitaki nyama, wewe unapenda minyama hii.
Ah, wewe.
Haiwezi kumsumbua huyo.
Mimba yangu mimi haiwezi kuwa haitaki nyama na supu.
Haiwezi.
Karibu kula bwana.
Kula kaka tu itabidi tule.
Yaani kwa kweli ulivyo hivyo haiwezi kukusumbua tena kwa sababu mwili ndio huo huo.
Ndio. Ningekuwa sasa sha zinawauma.
Haya.
Ni tu wa roho. Sasa kama ukishamaliza kula hivi rudisha kule kule, sawa baba.
Eh? Haya basi poa makijasho tutakupigia.
Nani makijacho wewe pumbavu na adabu wewe.
No. Na nitakutangazia mbovu wewe.
Ndio vilimpoze akapata mimba dada yako.